4, Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 4, Kutoka sura ya 4. Kabla tujaanza tutaomba. Niwape salamu kutoka Arusha.
Amen.
Wale niliokutana mke wangu na familia yangu wanawasalimia sana.
Amen.
Na wanashukuru. Mchungaji anaelewa zaidi, ila wanashukuru.
Amen.
Dada, Mungu akubariki sana. Nasikitika tu sikukuona, nitamani hata ningekupa mkono. Lakini basi nimekuona hapa, namshukuru Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi tuombe. Baba yetu Mungu wa milele, katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Baba, tuko mbele zako. Baba, tunakushukuru wewe.
Amen.
Baba, tunajisalimisha, maana wewe pekee ndio msaada wetu.
Amen.
Bwana, asante kwa siku isiyosahaulika.
Na yuko Bwana.
Hatuisemi kama mazoea, lakini kila tunapopata nafasi likija ndani yetu tunashukuru kwa ajili ya ile siku ya Kalvari ambapo Bwana ulimnyang'anya shetani kila alichotuibia pale Edeni na ukaturudishia Mwokozi.
Tumekupokea kwa neema. Amen. Amen. Na yuko mahali hapa. Ndio Bwana. Umerudisha Bwana nyumbani mwako.
Bwana, tuache kushukuru.
Amen.
Tulikuwa waliopotea, lakini sasa ni waliopatikana mkononi mwako.
Oh Bwana. Tuko hai Bwana.
Bwana, tunakushukuru.
Amen.
Ombi letu tusipotee njiani. Wana wa Israeli walitoka Misri wakapotea njiani, na sisi tumetoka ulimwenguni, tusaidie tusipotee njiani.
Oh Bwana. Amen.
Bwana tusaidie.
Napokea kwa neema.
Bwana tusaidie tusipotee njiani.
Kwa upendo wako Bwana.
Tunajua kuna Waamaleki, kuna Wayebusi, kuna Wahiti, Baba, kuna Wakanani, lakini tusipotee njiani.
Amen. Yuko mahali hapa. Amen. Roho Mtakatifu yuko hapa.
Bwana tusaidie tusipotee njiani. E Mungu wetu, tunakualika wewe, njoo utusaidie.
Anatangulia mbele yetu. Yuko mbele
Njoo Baba, vunja kichwa cha nyoka, haribu ufalme wa giza, kaza kuzimu zikasambaratike.
Vunja milango funga kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo akatushikilie.
Haleluya.
Oh Bwana milele, tunaomba rehema na msaada wako tunapojisalimisha kwako.
Pokea kwa neema Bwana. Katika watoto wako. Tutawafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu, vunja, angamiza kazi za giza, simamisha ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tumafika pale palipo. Ufalme wa Pokea kwa Kristo Bwana.
Amen.
Tumepokea kwa neema Bwana.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Basi tutaenda kusoma katika Kutoka sura ya 4. Tutaanza na mstari wa kwanza. Nasoma mistari michache tu. Musa, nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
Kweli.
Bwana akamwambia, ni nini ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo.
Amen.
Bwana aongeze baraka zake kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tunaweza tukaketi, lakini tutafungua pia Matendo 1 mstari wa 8, nami nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisoma katika ujumbe tutakaoenda kushiriki unaitwa maandalizi.
Amen.
Ujumbe unaitwa maandalizi wa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 53.
Amen.
Ujumbe unaitwa maandalizi. Ulihubiriwa mahali panaitwa Owensboro, Kentucky, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 53. Lakini ukisoma ujumbe wa kuiangalia yasiyoonekana para ya 60, ujumbe wa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 59, nabii anasema ilimjia Roho Ikamvaa na ikaanza kusema maneno yafuatayo. William Marion Branham hana chochote cha kufanya juu ya hili. Amesalimisha maisha yake. Amesalimisha maisha yake kwangu mimi. Natumia roho yake. Naongea kupitia midomo yake.
Amen.
Huyo ni mimi. Mimi ni Bwana. Jisalimisheni kila mmoja wenu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa nini nimesoma hii? Ili tujue kila kinachosemwa katika jumbe ilikuwa ni Mungu akinena na kanisa katika kizazi cha leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ujumbe wetu ni preparation, ambayo ni maandalizi.
Amen.
Kila mtu anapotaka kufanya jambo lolote huwa anafanya maandalizi.
Amen.
Hata wakati wanataka kujenga kanisa hili walifanya maandalizi.
Amen.
Hawakuja tu na kuanza kuseti na kuanza kujenga, sema jenga, shika kule, chimba hapo. Walikuja wakaliandaa eneo, wakalisafisha, wakaondoa visivyotakiwa, wakaanza kupapima, wakaangalia tunaanza hapa mpaka hapa, wakaangalia na kinachotakiwa, kinachotakiwa ni hiki, kinachotakiwa ni hiki, kinachotakiwa ni hiki, kinachotakiwa ni hiki. Wakakusanya material, alafu wakajua tunatakiwa na kuanza, tunaanza na hiki, hatuwezi kuanza kujenga bila kuwa na hiki na hiki na hiki. Walifanya maandalizi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unapotaka kusafiri unafanya maandalizi. Unapotaka kwenda kazini unafanya maandalizi.
Amina.
Kazini utajua natakiwa niende na nini. Nguo za jana zilichafuka utazitoa, utazipasi nyingine, utaziweka, utaenda kuoga, utachukua vinavyotakiwa kwenda navyo kazini, utaenda kazini.
Amina.
Wanaoenda shuleni vile vile watafanya maandalizi, wataamka, wataoga, wataandaa vitu vyote vinavyohitajika, kila kinachohitajika kwa ajili ya kwenda shule, madaftari, mabegi, peni, penseli na kuna chochote kinachohitajika, na maagizo aliyoagizwa. Atasema baba, mwalimu alisema 1 2 3, bila hivyo nisiende. Kwa hiyo wataandaliwa maandalizi yote ya kwenda, yameshakamilika. Atasema baba, mama, bye bye, naenda shule. Kwa nini? Maandalizi yamekamilika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata mtu anataka kuoa anafanya maandalizi. Maandalizi hayo, kwanza anaomba, pili anachunguza. Anachunguza yupi ambao kuna sumaku inavuta, kwa sababu kama sumaku haivuti usioe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yupi sumaku inavuta? Baba anaweza kuambia mimi kwa mtazamo wako hiyo ni sumaku yako. Sumaku yako ya uzeeni sio sumaku yangu mimi. Mimi niache na mimi na sumaku yangu, sumaku yangu mimi inaniagiza mimi ninavyoona inafaa. Akikusumbua sumbua na pesa nyingine, baba, nabii amesema kuhusu swala mke ni la mtu binafsi. Nimekuelewa. Nimekuelewa, nitakuombea. Baba naye anaomba Mungu msaidie. Basi cha kwanza kinatimia ni nini? Kuomba. Omba, chunguza, chagua, alafu chumbia. Kwa hiyo hayo nayo ni maandalizi. Kwa hiyo kunakuwa na maandalizi. Sasa na Mungu naye hatukurupuki tu. Yaani ukurupuke tu umekufa kwenye ulevi, umekufa sijui kwenye uzinzi, umekufa sijui wapi, umetokea huko shambani, unatukana, basi Mungu kazi yake ni kupokea. Oh, pole na kazi. Ulikuwa wapi? Nilikuwa baa, ingia. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye mchepuko, ingia. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kona, ingia. Nilikuwa napigana mtu amenipiga ngumi ya kwenye chembe ya mwendo, nimekuja, ingia. Ingekuwa na Mungu naye anaingiza watu wasio na nini? Na maandalizi.
Amen.
Sasa Mungu kila wakati huwa anatuma mtu wa kuandaa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba Mungu atusaidie kulipata vizuri. Maana watu kuna mambo mengi wanayachukua vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa Nuhu, Mungu wakati wa gharika, kabla maji hayajamwagika, Mungu alifanya maandalizi. Akamtuma mjumbe Nuhu akahubiri miaka 120 akifanya maandalizi. Nabii anasema nini kinachovutia mlimani? Nuhu akifanya maandalizi. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwa nasikika mlio wa nyundo. Watu wanauliza ni nini? Wanaambia ni maandalizi. Wanafika wanamkuta Nuhu anahubiri kwa vitendo akifanya maandalizi. Na ndio maana Mungu akampa wakati wetu ujumbe nabii wa nini? Wa maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akaandaa, akawa na wahubiri, watu wakiwaambia kuna mvua itakuja. Akasema mvua ni nini? Ni chemchemi zinazotoka juu. Wakasema una uhakika? Akasema nina uhakika. Ni chemchemi zinazotoka juu zitamwaga maji chini kuangamiza wanadamu wenye dhambi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi. Na yale maandalizi yalifaulu. Sodoma na Gomora, Lutu alifanya maandalizi. Inasema moyo wake, nafsi yake ilikuwa inataabika juu ya dhambi anazoziona zikiendelea Sodoma na Gomora. Alikuwa anaudhiwa, akiangalia pale wamekumbatiana, akiangalia hapo wanabusiana, akiangalia hapo wanakatika, akiangalia hapo wanavimini, akiangalia hapo boksa nje, akawa anakwazika hivyo. Hii Mungu wao kwa nini hawana adabu? Alikuwa katika maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu wakati wote huwa anakuwa na nini? Na maandalizi. Wakati wa wana wa Israeli kujiandaa kumpokea Masihi mara ya kwanza, kulikuwa na mtu alikuwa anafanya maandalizi. Anafanya maandalizi, anaitwa Nabii Malaki 3. Nabii Malaki 3 alisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo kila palipoinuka panyooshwe, pakae sawasawa. Hiyo ilikuwa ni maandalizi ya kuja kwa kwanza kwa Bwana Yesu. Mungu asiyekosea katika wakati wetu tena ametufanyia maandalizi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kipindi cha maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hapa tuko wawili. Kama ulivyo wewe na shati lako, uko wewe na mwili wako. Wewe na mwili wako mnaelekea tofauti kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo tulivyo mimi na wewe.
Amen.
Mungu alipoona dunia imeenda mbali sana, akamtuma nabii wa kutuwekea maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandalizi yale, wakati anaubeza, weka ujumbe ghalani ili kizazi na kizazi wale chakula hiki wajiandae kwa ajili ya kuja kwangu.
Amina.
Tunakoelekea ni kuzuri sana, lakini hata ungesimulia kuanzia asubuhi mpaka jioni uzuri wake, bila maandalizi haufiki.
Kweli. Amina.
Sasa anayejiandaa sio wewe peke yako, mimi najiandaa, wewe unajiandaa, wewe na mimi, sisi sote tunajiandaa. Kwa hiyo tuko katika maandalizi. Watu wengi sana wanaofika kanisani wanafurahia sana nyimbo, wanaweza kushangilia hata mahubiri, amen, glory, amina, hiyo ndio yenyewe hiyo. Alafu akitoka anaendea yule yule, huyu hana maandalizi. Tunasafiri kesho, mtu baada anaenda anaruka masarakasi kwenye mchanga na nini, hana hata habari. Alafu siku ya kusafiri inakuja, unaniita kusafiri, mimi sikujiandaa. Hivi kumbe mlikuwa mnamaanisha? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaishi bila nini? Bila maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ujumbe huu kihalisi sio mtu mmoja akiwa bora kuliko mwingine, wala sio mtu akijinadi kujua sana, wala sio mtu akitafuta kuonekana yeye ni mhudumu, wala mtu akitafuta pesa kupitia ujumbe huu. Kama kuna wanaofanya hivyo wanakosea sana. Ujumbe huu kusudi lake ni moja tu, kumwandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Ndio kusudi la ujumbe huu peke yake, ni kumwandaa bibi harusi wa Yesu Kristo avae tabia ya kibinguni. Na ili uvae tabia ya kibinguni lazima utiishe huu mwili ambao hauendi mbinguni. Maana ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 15:50 inasema mwili na damu haviwezi kuurithi uzima milele, wali kuharibika huwezi kwenda kule ambako hakuna uharibifu. Lazima huu tuutiishe. Hapa yuko mtu na farasi. Shida watu wanaongozwa na farasi badala ya wao kuongoza nini? Farasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Farasi ndio huyu anayekubeba. Huyu ni farasi.
Ni kweli.
Huyu ni farasi. Wewe ndio mpanda farasi. Sasa wewe inabidi Uongoze farasi, lakini farasi anakuongoza wewe. Farasi anakuambia lala, ndio unamwambia tuombe, lala. Na twende kanisa sasa, lala. Unaongozwa na farasi. Inabidi wewe ndio umuongoze farasi. Anakuambia mani samehe, sisamehe. Wewe unaongozwa na farasi. Inabidi wewe ndio muongoze farasi. Anasema najisikia usingizi, hapana, hii ni saa ya kwenda kukua kiroho, kwenda kanisani. Haleluya. Basi unakuwa wewe ndio kiongozi wa farasi, unakuwa rider mzuri, kwa sababu mpanda farasi mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Alimuongoza farasi wake mpaka akamfikisha Kalvari, alafu akamtupa farasi Kalvari, yeye mwenyewe yuko utukufuni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio ilivyo, ndivyo ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ametoka kwenye mkutano, amechoka kabisa. Anasema, anawaambia jamani, tangulieni na chombo. Naenda kwanza kuutiisha huu mwili, naenda kumtiisha farasi wangu. Farasi anasema lakini umechoka, twende tukapumzike. Anaambia hakuna. Akapanda mlimani akaomba kuanzia saa 11 hivi mpaka saa 4 usiku. Inasema saa ya 4 amejaa nguvu za kimbinguni mpaka anatembea juu ya maji. Haleluya. Mpaka anatembea juu ya maji. Wakati anatembea juu ya maji, akafika kwenye chombo, wakaanza kuhangaika. Akawaambia, ni mimi, msiogope. Petro akasema, naomba nije nikufuate. Akasema njoo. Wakati anaambia njoo, wakati Petro anamfuata Yesu kulikuwa hakuna shida, lakini Petro alipoanza kuangalia kimbunga, alipoanza kuangalia tufani, alizama. Alipoanza kuzama, akaanza kulia, nazama. Mungu akamuuliza, nilikuambia njoo, unaangalia tufani. Akaenda akamshika mkono, akamwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini umeshindwa kushikilia? Leo hii Bwana Yesu ametuambia tumwangalie Yesu. Yesu ni Biblia, Yesu ni ujumbe wa saa. Wote tunataka tuangalie ujumbe wa saa. Mko watu mnaangalia tufani, mko watu mnaangalia mambo ya dunia, yatawafanya mzame. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe. Mungu hataki tuangalie tufani.
Amina Bwana.
Ndio maana atuambia Yakobo, mkiangalia katika majaribu furahini. Hizo ni push-up zako za kuimarisha. Unasema hapa napiga ngapi hapa? Jaribu ndio push-up zinapiga ngapi? Najua naweza nikafika 10. Jaribu la kwanza push-up ya kwanza, ya pili, ya tatu. Fika mlachi sasa, lala na jaribu uanze upya. Unajua mimi kumbe nguvu yangu ni push up 3, mimi nijikaze. Naendelea na mazoezi nifike push up 50. Kwa hiyo majaribu ni vipimo ya kwamba je, umeiva? Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaki uoga. Sisi katika kila chapa tumdhihirishe Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni maandalizi. Na Biblia anasema you take a man that wants to be a preacher, unamchukua mtu ambaye anataka kuwa mhudumu, hii ni para ya kwanza pale sehemu ya pili. And he goes off to get himself an education, na anaenda kusomea kuwa mhubiri. He will never make a preacher, hata kuwa mhubiri mzuri. He might make a lecture, anaweza akawa mtu wa mawaidha. Huyo atakuwa ni mtu wa mawaidha mazuri kabisa. But preacher are born, lakini wahubiri wanazaliwa kuwa wahubiri. Ndio maana mhubiri atahubiri kama Mungu anavyomuongoza, lakini alienda shuleni atahubiri kama notes zake zinavyomuongoza. Na ndio maana huku sisi tunapiga vita sana usomi, kwamba elimu ukiwa nayo, elimu jua, elimu Mungu hakuitoa kwa mwanadamu. Mungu alitoa akili. Jina la Bwana libarikiwe. Mara ya kwanza wakati anatuumba alitoa akili. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akaja tena. Yesu alivyokuja katika waraka wa Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili. Kumbe mwanzo pale Mungu alivyotuumba akatupa akili. Yesu naye alikuja kutuokoa akatupa akili. Kwa hiyo cha kupambania sana ni akili za kumjua aliyetuumba. Jina la Bwana libarikiwe. Akili za kumjua aliyetuumba. Hizo ndio za kuangalia. Haya mengine haya ni bla bla tu. Lakini cha msingi ni akili za kumwangalia aliyetuumba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kama kweli unapanga kwenda mlima Kilimanjaro, usiwe mbishi. Lazima ufanye maandalizi.
Kabisa.
Wanakuambia lazima uwe na sleeping bag. Usipokuwa na sleeping bag utakauka na barafu.
Kabisa.
Wanakuambia mbishi, mimi nimezoea, mimi baridi mimi siogopi. Wanakuambia unapoenda sio baridi ya kawaida ndio sasa, mimi siogopagi, mimi baridi mimi siogopi. Utaenda kuganda mlima Kilimanjaro, watarudisha maiti kwenye kaburi.
Hiyo ni kweli. Kabisa.
Sasa kama una mpango wa kwenda mbinguni, kuna vigezo vya kufanya ili uweze kwenda mbinguni. Kuna mambo inabidi ujinyime, na kuna mambo inabidi usifanye, na kuna mambo inabidi uyafanye ili uweze kufika mbinguni.
Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Niwe ni mimi, uwe ni wewe, lazima tufanye vitu fulani vitufikishe wapi? Mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Abraham. Abraham alikuwa na mpango wa kumlilia Mungu atume mkombozi. Alijua staili ya kumtuma mkombozi lazima niingie magotini. Kwa hiyo alikuwa akifika analala kidogo, anamwambia mke wake baadaye kidogo niamshe. Basi akishaamshwa ataoga, atakula, ataingia magotini. Na pia anasema ataomba usiku kucha. Kule kuomba usiku kucha alikuwa anatikisa mbingu. Anatikisa mbingu, anatikisa mbingu. Tunahitaji mkombozi, tunahitaji mkombozi, tunahitaji mkombozi, tunahitaji mkombozi, mpaka Mungu akatuma Musa akazaliwa. Na alizaliwa Musa kipindi cha mauaji. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tumezaliwa kipindi cha mauaji, kipindi kilichojaa magonjwa, kipindi kilichojaa shida, kipindi kilichojaa ajali, kipindi kilichojaa vitu vibaya, majambazi na waizi. Na sisi tumezaliwa kipindi hicho. Musa alizaliwa kipindi cha mauaji, lakini kwa kuwa alikuwa amepata kibali kwa Mungu kupitia maombi, Musa hakuuawa mpaka alipotimiza kusudi. Hivyo maombi yanaweza kufanya utimize kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wako wasomi hata leo wameingia katika ujumbe, atakuhubiria vitu mpaka kichwa kinakuuma. Haya utajia tarehe zimejaa kichwani, tarehe sijui ilifanyaje, sijui kafanya sasa hivi ni ujumbe huu uliohubiriwa na la saba kweli huu au kitu kingine. Yeye mwenyewe anafurahi mpaka anasema mita, anacheza, anapiga na makofi, anakumbia vitu vigumu mpaka anachanganyikiwa sasa ni nini. Nabii anasema he might make a lecture. Hiyo inaitwa lecture. Haya ni mafundisho ya kisomi. Mafundisho ya kisomi hawezi kumjenga mtu anayetamani kwenda mbinguni. Ila Roho Mtakatifu anayejua njia atatupitisha kwenye ramani.
Amen.
Ndio maana anasema God calls preachers. Hivi kama Mungu anaita wahudumu, bado Mungu anataka watu wamhudumie.
Amina.
Na anataka watu wahudumie watoto wake.
Kabisa Bwana.
That's right. Hiyo ni sawa. See? Naona? You might try to be a singer. Unaweza kujaribu kuwa mwimbaji. But you set up a squeak tenor for 4 or 5 hours every day. Anasema unakwenda kwenye mahali kwa ajili ya kujifunza sauti masaa 4 au 5 kila siku. Kitu kama hicho. Hautakuwa mwimbaji mzuri. Waimbaji wanazaliwa waimbaji. Haleluya. Waimbaji wanazaliwa waimbaji. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hiyo ni sahihi. Kwa hiyo hizi huduma sio mtu anaenda kuzisomea. Yaani ni watu wanazaliwa na kitu fulani, kile kitu kinafanya kazi mahali pake sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio maana nabii alikuwa anasema wana wa Israeli wana tabia, hata mama zao.
Wanawaweka kulingana na mahali pao. Efraimu anajua huyu atakuwa ni mkulima, huyu atakuwa ni mfugaji, huyu atakuwa mtu wa vita. Yaani kila mmoja mahali pake, na mtu akienda kutumikia mahali pake, anatumia mahali pake sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hamna jambo zuri kama kufanyia kazi mahali pako. Yaani unajisikia hata raha, na kuna asili inayokuunga mkono kwamba ulizaliwa kwa ajili ya kusudi hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Hiyo ni kweli. Asante Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Asante Bwana Yesu. Nimepata haki yangu.
Anasema Mungu anasema na watoto wake katika namna mbalimbali. Anaweza akasema nao kwa sauti za kusikika, anaweza akasema nao kwa ndoto, na ndoto pia ni kipawa.
Ndio Bwana. Ni kweli. Amen.
Ndoto ni kipawa, na wapo waliokusudiwa kufasiri ndoto. Sio kila mtu anafasiri, wala sio ya kutoa tafsiri vile mtu apendavyo. Na kuna watu wengine wameumbwa kuona maono.
Amina.
Amen.
Ni kweli.
Anasema sasa muonaji huona maono au nabii, vile utakavyotaka kumwita. Nabii ni jina la jumla, lakini ni muonaji, kama vile utakaso lilivyo jina la jumla lenye maana ya utakaso. Maana yake ni kusafisha na kuandaa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo waliotakaswa wamesafishwa na kuandaliwa kwa ajili ya matumizi.
Amen. Amen.
Sasa leo hii watu wanachofanya, wanaenda katika hatua ya kwanza kuhesabiwa haki kwa ubatizo, wakimaliza wanaenda kwenye hatua pili ya kutakaswa na kuwekwa tayari kwa ajili ya matumizi, alafu baadaye wanachafuka. Hawaendi kwenye hatua ya mtoa huduma inaitwa hatua ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na Roho Mtakatifu, jambo zuri, anayejaza ni Mungu mwenyewe. Sasa watu wengi wanajijaza wenyewe Roho Mtakatifu. Inabidi Mungu akujaze na kuthibitisha kwamba umejazwa, na kila aliyejazwa anajua.
Amina.
Yaani mimi najijua nilikuwaje toka nazaliwa. Alafu najua na tabia ya ukoo wetu. Ukoo wetu sisi najua ukoo huu wako hivi, wana tabia hivi. Kuna ukoo ni wakali kama mashetani. Kuna ukoo wana mdomo kuliko kawaida. Kuna ukoo watu wa kisirani. Yaani wao ni vinyongo, hata kikusalimia na kusalimia kindani ndani. Yaani kuna watu wa kuzira. Umemuudhi kidogo ameshazira. Kuna watu wa ngumi mkononi, kuna watu wa matusi, yaani kuna asili ziko za wizi, amedokoa, alafu kuna asili za uongo, anaongea uongo international. Yaani anakudanganya kwa tabasamu. Unataka kumuuliza leo umetandika kitanda tayari zamani. Huku kuniona kama natandika. Sikuko nashukuru sana. Nenda kitanda kiko bila kijatandikwa kabisa. Yaani kuna watu waongo automatically. Sasa zile roho ni roho ambazo watu walikuwa wamezaliwa nazo. Sasa utakaso unaondolea hizo tabia zote. Ukiondoa tabia zote unawafanya watu wajiandae kwa ajili ya kutumika na Mungu. Sasa mtu anatakaswa, akikaa kidogo amechafuka tena, Roho Mtakatifu anashindwa kujaa. Ni saa ya kupiga hatua kuelekea katika maandalizi ya kunyakuliwa. Maandalizi ya kunyakuliwa, okoka kikweli kweli, takaswa kikweli kweli, utajazwa na Roho Mtakatifu kikweli kweli. Haleluya.
Ndio Bwana, ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukifanya geresha geresha unakuwa mkaaji kanisani mzuri kabisa. Lituhuzunishalo ni ninyi msio nacho. Kuna siku ya kuaibika. Anakuja bwana wa harusi akakuta hawanacho. Hawana cheti. Alafu alikuwa anapiga shangwe, amen, glory. Akakuta cheti hawana. Wanatia huruma kweli, lakini hawana cheti. Kama umepata unajijua. Hakuna baba anayejua tabia ya mtoto wake. Hakuna mama anayejua tabia ya mtoto wake. Anaweza akajua kwa sehemu tu. Huyu ana kinyongo kinyongo, maana wanakuaga mama ndo anawachunguzaga haraka sana.
Huyu kama bibi yake. Hapana sana shangazi zake. Na yeye anazilagazilaga hivi hivi. Ni kinyonge kinyonge kama cha bibi yake hivi hivi. Hata akiwa anakula chakula anapiga tu kishingo upande hivi hivi. Yaani huyu ni yeye. Mungu amsaidie mtoto. Zinaanza kuonekana roho za kiukoo. Wamama wanaanza kuziona mapema kabisa. Wababa nao wanapitiliza. Baba akikuta katoto akanyanyua, anakatoa na pesa zake. Ah, ananipendaga yana hata habari, yeye hajui chochote. Lakini mama anakachunguza, ha, kana kisirani ya nani? Ha, kana jeuri ya nani? Mbona kambeba roho za ukoo? Bwana Yesu kaondolee. Kwa hiyo anaanza kuona tabia. Sasa mtu mwenyewe ndio huwa anajijua anapokuwa ameokoka, amekutana na Kristo sahihi, anaweza kukwambia mimi sio yule niliyekuwa naishi. Ndio maana Paulo akwambia Paulo, wewe unaweza kutuambia ulikuwa nani? Paulo alisema sio mimi, najifahamu Paulo mimi ni mjeuri, piga watu, kamata watu, weka ndani ya gereza, piga mijeledi. Wakati mimi nilikuwa kiongozi na watu walipiga ni Stefano. Stefano analia, mimi namwangalia, nimeshika nguo zake, sina hata uchungu, naumia kimoyomoyo tu. Kazi kumekucha. Jamani nilivyolia pale, lakini hata hivyo mimi bado naendelea kwenda Dameski, niko na farasi mstari wa mbele napiga, lakini sio mimi anaishi sasa, bali ni Kristo ndani yangu. Maana uhai nilionao ulisulubishwa na sasa ni Kristo. Ndio maana ikafika mahali huyu Paulo anapigwa kofi na Kayafa, mzee ana mvi, akamwasha kofi Paulo. Wewe mjinga msana. Kwa nini umeacha tulikutuma sisi huduma umeacha? Paulo akatukana saa ile ile. Wewe mwenye uso kama maana alikuwa ni mzee ana mvi. Zile mvi Paulo akaita ukuta uliopakwa chokaa. Wewe mwenye uso unafikiri ukuta uliopakwa chokaa unanipigaje kofi mimi? Roho Mtakatifu akamwambia huko ulishakufa. Akasema samahani sana nisamehe. Imeandikwa usimjibu mabaya kuwa ni mkuu. Yaani wewe uongozi una mtu unaongozwa na Kristo. Yeye ndio msaada. Na kuambia hivi, hakuna utamu kama kuongozwa na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unajua. Ukifa unajua, kama hujafa unajua, kwa sababu kuna kitu kina control asili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 anasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, na mafuta ndio Roho Mtakatifu, na mafuta yanaleta badiliko. Anasema wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, kama ilivyofundisha kaeni ndani yake. Kwa hiyo kuna watu wanafundishwa na mafuta, na yale mafuta yanakuambia hivi, huko hata kama ni mwaminio, na nitacha mtu naenda kumtukana, asinichezee, naenda kumtukana. Ukifika pale Roho ameshakushika. Alafu najua yani hapa nilipotoka nyumbani kwa nakuja kukutukana. Ni kitu tu kimenizuia, nashukuru Mungu. Ndugu, ile tabia hii mimi sikuifurahia. Haikuwa vizuri. Ah, samahani. Umekwazika samahani. Basi naishi. Yaani wewe mwenyewe umeenda kujisalimisha kupatana. Mpango wako ulikuwa ni kwenda kutukana. Kwa nini? Yako mafuta yanakuongoza. Na kuambia mpendwa, tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anayejua ramani ya mbinguni na ndiye atakaye kufikisha mbinguni. Kama kuna raha ni kuongozwa. Hii miili, huyu hapo, huyu farasi huyu anakuambia tukana, tukana. Au piga kofi huyo. Mjibu jeuri, mjibu jeuri. Unasema yeye, afu huyu ngoja nimuonyeshe macho ya kijeuri. Afu na kitu kwambia, ah, jifanyia aibu. Waliokuwa wanafanyaje hivyo? Ah, hivi kumbe nilikuwa naingia mwilini. Ndugu, barikiwe. Yaani yanakugeuza mafuta yenyewe. Na kuambia mafuta yenyewe. Kama dada alikuwa mwizi, anaenda kwenye swali, anaenda kwenye swali ya ndugu, anachukua, anasearch mfuko wa kushoto, anakutana na wallet, anaangalia kuna elfu kumi kumi ziko tano. Sasa nichukue mbili nini? Alafu akiuliza mwambia sijui. Anazichukua zile mbili. Anakwenda mpaka anafika mahali anazificha. Alafu anafanya tulia. Ndugu hata hajajua hapo anakaa. Nasema mwambia, mwizi, dada mwizi, umerudi kwenye tabia ya shangazi yako, wizi. Kumbe hujaokoka. Na mbinguni uendi. Yesu akija hapo sasa hivi. Alafu unaweza kusikia kama upepo wa ngonya kuu hivi. Unaweza kama tunanyakuliwa leo ni. Ngoja nikachukue zile nizirudishe. Unaenda kuzichukua wewe mwenyewe unazirudisha. Unarudisha vifaa vile vile. Hapo sasa Zamani hapa. Ni kweli ulivyokuwa zamani, sababu wewe ni kiumbe kilichobadilishwa. Yale mafuta yanamuongoza yenyewe. Tamani kuongozwa na mafuta, Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuambia hivi, huwezi kujicontrol, ila Yesu anaweza kutucontrol. Huwezi kujicontrol, ila Yesu anaweza kutucontrol. Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu. Ni Yesu anaweza kutupa tabia yake yeye tuionyeshe. Ndio maana wale walikuwa wavuvi, Petro kabla Yesu hajafa, Petro alikuwa ni mtu wa mapanga, ila anafanya mzaa yule jamaa ameshakula panga, sikio liko chini, hapo anamsubiria Yesu aseme niendelee nikate na kichwa nini? Mwalimu, sema neno mwalimu. Mimi nataka nionyeshe kwamba sisi tumeshakutana na wajeuri zaidi ya hawa. Hawa mimi nawaweza hata peke yangu. Yesu sema neno. Akamwambia Simoni Petro, rudisha upanga wako harani. Hii vita sio ya mwilini, hii vita ni ya rohoni. Akachukua sikio Yesu akalirudisha mahali pake. Aliporudisha mahali pake, akamwambia endeleeni kufanya kilicho ndani yenu.
Amen.
Petro yule alikuja kushikwa baadaye, anashikwa amewekwa ndani ya gereza, anachapa zake usingizi. Mkitaka kuninyonga sawa, kata kichwa sawa, mimi sifanyi chochote. Ameshakuwa kondoo tayari.
Kabisa.
Mpaka anakuja malaika wa Bwana anamtoa kondoo, kondoo twende. Anafungua geti la kwanza, la pili, lango la mji linawafunukia. Kondoo anamkuta yuko mtaani anahubiri Injili.
Kweli.
Hajatumia panga.
Hapana bwana.
Fahari ya Ukristo, uzuri wa Ukristo utauona ukiingia katika roho. Ukiingia katika mwili utakuwa mtu kununaona kasirika, lakini ukiingia katika roho utauona uzuri wa Kristo. Sehemu nyingine za kukuongoza mpaka machozi yakakutoka. Unaweza ukaenda hata mahali sehemu kawaida tunatembea hivi, anakuambia unakwenda ukuti.
Ni kweli. Kabisa bwana.
Unasema ngoja nijaribu kung'ang'ana kibishi. Unaenda kibishi na umkuti hapa na maskini kwambia, mbona wewe mtoto wangu ni mjeuri? Unasema nisamee, sitarudia. Siku nyingine nikisikia sauti nitaifuata. Huo ndio uongozi wa yale mafuta.
Kweli kabisa.
Na hata ukikaa ibadani, kama una mafuta ibadani ni kwazo. Utatamani ibada ihubiriwe dakika 2 uende, dakika 5 zitakuwa mzigo, kwani huu mwili hapa huu, huyu farasi ni wa hapa duniani, nyumbani kwao ni hapa. Yeye anakuambia tu wewe nenepa, anakuambia tu wewe kula, anakuambia tu wewe pendeza. Habari za mbinguni sahau, lala usingizi. Lakini huyu wa ndani ndio ameenda kuandaliwa makao. Huyu wa ndani ndio anaenda utukufuni. Huyu inabidi atiishe huyu farasi ili uweze kufika.
Amen. Asante Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante.
Na watu wengi sana kwa sababu ya kulisha farasi na kumfuata farasi wamekosana na neno, wamekosana na Mungu. Mungu alikuwa anataka kubariki ukiwa magotini, hakukuti. Alikuwa anataka kubariki, akuinue, akujaze kipawa, akupe huduma ukiwa magotini, hakukuti. Hakukuti. Hujampa nafasi. Anasema kwenda nje ya kambi para 46. Na katika kambi hii ndogo waliokuwa nayo kule ya Petro, Yakobo na Yohana, Yesu na Yesu, Musa na Eliya. Na katika kambi yao waliona jeshi la mbinguni la kivuli ama nguzo ya nuru ikining'inia katika wingu hili ambalo lilimgeuza Bwana wetu, na walipokuwa tayari kufanya madhehebu moja kwa ajili ya Torati na jingine kwa ajili ya manabii na kadhalika, ile sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kisha kwa yale walioagizwa ilikuwa tu hasa kama ilivyokuwa katika Edeni, dumuni na neno. Kama unataka kushinda, dumu na neno. Neno litakupa amani, neno litakupa hekima, neno litakupa nguvu, neno litakupa ushindi, neno litakupa hakika mpaka watu watakuogopa. Watauliza wewe ni mchawi nini? Mbona tukija kukuroga tunakuta moto? Umekaa katika neno. Kuta iliyofanya Adam na Eva Edeni washinde ilikuwa ni ukuta wa neno. Walipotoka kwenye ukuta wa neno, shetani aliwapata. Usitoke kwenye ukuta wa neno.
Tunafanya maandalizi tukiwa katika kambi ya neno.
Amen.
Hiyo ndio kambi yetu ya kufanya maandalizi.
Asante Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa watu wengi sana, hasa sisi wahudumu, tunawafikisha watu kanisani. Nabii anasema katika muhuri wa Pasaka wa tarehe 10 mwezi wa 4 65 para 47. Je, hivi kweli sisi tunawapeleka watu kwa Mungu? Unajua mama akiwalisha watoto huwa anawaangalia. Anawalisha suruali mwenyewe. Anaona suruali inapwaya. Anasema huyu sijui kwa nini siku hizi hanenepi, kuna kitu anabadilisha chakula. Anaenda kwa anayesaga vyakula. Ulikuwa unanisaidia karanga na sijui na ngano na mahindi. Sasa hivi saga ulezi mtama, nisaidie na virutubisho hivi hapa na uwele na nini. Nataka nibadilishe mtoto wangu, naona afya yake inadhoofika. Huyu ni mama amepewa kulea.
Amen.
Anaanza kuona kananenepa sasa. Na jambo moja, mama mtoto akinenepa ananenepa mpaka apasuke, amwambii usile sana. Atamlisha tu. Ila akikona ndio atabadilisha vyakula. Akinenepa amebadilisha vyakula. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na hata mhudumu tumepewa dhamana na Mungu kuangalia, je, hawa watoto wa Mungu wanafanya maandalizi kwa ajili ya kunyakuliwa? Je, wanaingia katika magoti, wanaomba, wanaendea mambo kwa roho au wanatembea kiakili, ili watoto wale wasipotee? Maana ataenda katika kanisa, mtume haendi kuhojiwa, wala shemasi haendi kuhojiwa, ila mchungaji ndiye alipewa kondoo na analipwa mshahara. Mungu amemwambia chukua na fungu la 10, wakipotea anasema nitawadai kondoo mkononi mwako. Ndio mzigo mimi nikipanga mahali hata naweza nikaa natokwa na machozi. Na sisi kwa nini nilikuwa mchungaji, ni nini kilinituma? Hivi ilikuwaje kuwaje hata nilikuwaje mchungaji sijui. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema muda wa Pasaka para 45. Na je, hivi kweli sisi tunawapeleka watu kwa Mungu? Ndio nabii anauliza. Ama tunawapeleka tu kanisani? Hatuna budi kuwapeleka kwa Kristo ambapo kuna nguvu hizi za kuisha. Na mtu ambaye anamtaka Kristo au muulizi mchungaji anaanza kuja kukuambia, ndugu, nilikuwa pale kwenye biashara tumekaa nimeweka ndizi zangu nauza. Siku na moja akaanguka kazimia, watu wakazunguka, nikamwambia pisheni. Nikaenda nikamwekea mkono, Aisha aliamka. Huyu Mungu wa Branham ni Mungu wa kweli. Unasema tayari hao watoto wanakuwa. Huyu anasema nilikuwa nimeenda hospitali nikamwekea mkono, nikawekea mkono wagonjwa watatu walipona na kuruhusiwa saa zile zile. Mchungaji anasema hao watoto wanakuwa, lazima tumkulie Kristo. Na kinachothibitisha tunakuwa matukio. Matukio. Hata kocha akiwafundisha wachezaji wake wameenda wamefungwa, anabadilisha mbinu. Wakafungwa anabadilisha mbinu. Wakafungwa anabadilisha mbinu. Aliona hii kazi ni mbaya. Lakini akienda wakifungwa akibadilisha mbinu, wakishinda, inabidi kukazana hapa ili washinde zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndivyo inabidi sasa shetani alivyojambazi anafanya makanisa ya waamini baada ya mtu kubatizwa kwa maji tu aridhike. Anakaa kanisani, anaomba kuimba wimbo wa mtu mmoja mmoja, anasema siku moja tutanyakuliwa, siku moja tutaelewa. Kwa hiyo ameshamaliza hapo tayari, kutoka pale anapokaa anaambia na mke wake, mume wake, niwekee maji ya kuoga. Ndugu, niko na mtoto, kaweke mwenyewe. Unaniona hapa? Yaani kazi zote lakini ni mtumwa wako, hajui hata wajibu wake. Hapo anasema siku moja tutafunuliwa, siku moja tutanyakuliwa, siku moja tutaelewa. Ni kweli tutaelewa? Inabidi arudi atafute cha pili. Hiki cha pili, yaani kubatizwa kwa maji anakubatiza mchungaji wa duniani, ubatizo wa Roho anakubatiza mchungaji wa mbinguni. Lazima upatane naye na akupime kwa vigezo, akuone unafaa, aridhike, akubali. Hayo ni maamuzi yako wewe na mpambano wako wewe binafsi, wala sio mchungaji. Usio mchungaji amewekea mikono sasa sijaza. Anayejaza amekuona bado umelegea, umelegea katika maisha yako ya kiimani. Inabidi uingie magotini mpaka umwambie Mungu, nisaidie, nifanye nini niweze kukaa Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo yeye atakusaidia. Tusiridhike kukaa kanisani, maana ujumbe huu sio wa kutoa watu madhehebuni na kuwaleta kanisani. Hapana, huu ujumbe ni wa kuandaa wana na binti za Mungu kwa ajili ya kunyakuliwa kwenda kwenye makao yasiyo na mwisho. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo alimhusu mchungaji. Kwanza mimi nimshukuru sana. Mungu akubariki sana. Umenionyesha mahali kama hivi, kumbe kuna maandalizi ya kwenda mbinguni. Ujumbe sahihi kama huu wa kutufikisha. Ndugu, nakushukuru sana. Umenileta hapa sasa, hapa ni mimi mwenyewe. Hapa nikipotea ni mimi.
Amen. Kweli.
Basi mtu anakwambia jamani, fungua kanisa na kanao nani? Ufungua kanisa na kanao nani? Anakuja kwa siku zake zote, Bwana nisaidie. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nisaidie.
Ewe Bwana,
Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nisaidie. Ee Yesu nisaidie. Anaweza kasikia mwanangu John. Anaenda, Ee Yesu.
kwa mkono wako Bwana, kwa neema yako Bwana Yesu
Nisaidie Bwana. Anasema sasa angalia mbele, anaanza kuona maono.
napenda
Maana anaweza kakaa ameomba usingizi umsikie sasa, ngoja nipumzike sasa nitaamka kuomba tena. Amekaa kwenye kona, anaanza kuona ndoto, malaika anakuja, anaambia ujumbe. Watu wengi sana walioona chochote waliona magotini. William Marion Branham alikutana na malaika akiwa magotini. Anaomba Mungu, hiki nilicho nacho ni nini? Mungu nilicho nacho ni nini? Ameandika na barua, ameibandika kwenye mti. Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, mimi ni mkosaji sana. Watu kule nilicho nacho wanasema ni mapepo. Mungu nisaidie, mimi hata sielewi. Mimi nimechanganyikiwa. Watu wanasema nimepagawa, na wengine wanasema nina kipawa. Mungu nisaidie. Ndio amekaa saa 8. Akasikia sha sha sha. Akasema nimetumwa kutoka katika uwepo wa Mungu. Amekuta mtu magotini. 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 Ndio akaambiwa sasa unatakiwa kufanya huduma hii na hii na hii. Akasema watu wataniambia so, akasema kama ambavyo Musa alipewa ishara mbili, na wewe unapewa mbili.
Amen.
Kwanza utaombea watu watapona, na pili utapambanua siri za mioyo.
Amen.
Nenda atatokea. Sasa nabii kama ulikuwa hujui, alikuwa anafanya huduma mbili. Ya kwanza huduma ya Malaki 4:5, kuwarudisha watu kwenye neno. Ya pili huduma ya mwana wa Adamu. Akimaliza huduma yake ya nabii wa Malaki anatulia. Ah, jamani, naomba kama nimeongea kwa jeuri, kama nimeongea kwa majivuno, Mungu anisamehe tu mimi. Zaidi anisamehe mwanadamu. Naomba na mngoje yeye aje. Yeye ndo anakuja. Baadaye anasema hiyo naweka kila nafsi chini ya mamlaka yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema ile nuru ninayowaambia iko hapa. Sasa yeye amekuja. Wewe ni fulani. Sasa pale ilikuwa ni mwana wa Adamu. Yesu aliingia ndani ya Branham. Akiingia ndani ya Branham, Branham anaanza kufanya kazi ya Yesu. Anasema nilikuwa naingia katika maisha ya watu miaka 10, 20, 30 iliyopita. Yaani namuona mama mzee kama yule anamwambia mama, wakati uko msichana ulikuwa na mwenzako mmekaa hivi, mama nakumbuka hii ni kweli, si fulani huyu. Anamwambia mlienda sehemu fulani mkakaa chini ya mti, kuna mtu aliwajia amevaa makomba. Ndio, si huyu nani huyu fulani huyu. Anasema ikawa 1 2 3. Sasa pale ni Yesu anaanza kupambana maisha ya watu. Alafu anaambia hivi asema Bwana. Wengine hawaambia tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anasema imani yako imekupona. Nenda umepona. Sio Branham yule, yule ni Yesu. Akitumia mwili wa kibinadamu. Na Yesu yule yule anasema Branham alikuwa ni Elia. Wewe kwa Elisha atakiwaje double portion, mara mbili, lakini wewe hakukuti sababu wewe haukai magotini. Anataka kukute magotini ndipo aseme na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, mke wa Elikana alipata mtoto magotini. Magotini alivyoomba. Angalia kina Manoa ni magotini. Hapo ameenda shambani akakutana mtu, akamuuliza unaitwa nani? Akasema jina langu ni ajabu. Magotini. Mungu anapatikana magotini.
Yesu.